Haya, asanteni sana. Naona hiyo wimbo ni mzuri sana, nafikiri tutarudia baadaye. Kina mama, mnasikia hiyo wimbo? Tutaimba baadaye. Bas, karani wetu wa hapa Chevaywa basi tumefika hapa na wakati mlionialika mambo ya kina mama nikatumana, lakini leo nilisema nitakuja mwenyewe tuonane macho kwa macho ili tuweze kutembea pamoja. Nilikuja hapa chini na nikakutana na huyu baraza MCA, huyu Wambulwa hapa, nikakuja pale nikawapatia shilingi milioni 1 ya kununua shule, ya kununua ardhi ya shule ya kujenga Technical Training College. Na leo nimefika hapa tena tuweze kujenga college ingine ya kanisa letu la Chevaywa Yearly Meeting of Friends, kwa sababu masomo ni kitu ya muhimu. Vile tunashirikiana kama serikali kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma shule ya msingi, shule ya upili, college kama ile tunajenga hapa Matete, na college hii ya kusomesha watu ambao watatufundisha neno la Mungu hapa katika uwanja huu. Mimi nataka niseme nawashukuru sana, na nimekuja hapa ili tuungane na hiyo kazi kwa mapenzi ya Mungu tuweze kutimiza. Watu wa Kakamega, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ninyi ni watu wa bidii, nyinyi ni watu ambao mnamcha Mungu na nyinyi ni watu wazuri. Tulikuja hapa 2012 ama 2013 tukaomba nyinyi kura, mkatupatia kidogo. Tukarudi hapa 2017 mkatuongezea, na mlitupatia maombi nyingi. Hata ngawaje kura ilikuwa kidogo, lakini maombi mliongeza nyingi, ndio tukashinda.
Na tukaunda hii serikali ya Jubilee. Sawa sawa, watu wa Chevaywa. Na ndio wakati tunashughulika na mambo ya maendeleo ya Kenya, pia hatujasahau watu wa Kakamega, lazima wawe katikati. Ndio sababu hiyo tunajenga barabara karibu kilomita 250 mpya katika Kakamega County, kutoka pale Kakamega Town kwenda Navakholo kwenda Musikoma, karibu hiyo barabara tunakamilisha. Kutoka Sigalagala kwenda Butere, hiyo barabara tulimaliza. Kutoka Butere kuja Musanda kwenda Sigomere kwenda mpaka Ugunja, karibu kilomita 60 tumetengeneza, karibu tumemaliza. Sasa tumeanza barabara ya Turbo hapa, kutoka Turbo kwenda Kilimani kwenda mpaka Soi, si namna hiyo, kupitia pale Sherekea mahali Kibunguchy anatoka. Hiyo barabara saa hizi tunajenga, tutaweka lami. Nimeambia Malulu kwa sababu alikuja kutusumbua huko ofisini. Sasa tunajenga ingine ambaye contractor amefika wiki iliyopita. Sasa tutajenga kutoka Malava hapo kwenda Kimaeti kwenda mpaka mahali inaitwa Ikoli, alafu baadaye tutapandisha juu iende Nandi, na pande hii tutasukuma iende Bungoma, ndio hii Kakamega hii ikae sawa sawa. Mimi nataka mkimkuta mjumbe wenu mwambie, kwa sababu bibi yangu anatoka hapa karibu hapa Likuyani hapa, na kwenda Likuyani unakuwa napita njia njia hapa. Hata hiyo barabara ya Soi nilitengeneza kwa sababu siku ile nilikuwa naenda kutafuta huyo msichana, hiyo barabara ilinisaidia sana. So kuna barabara ya kutoka hapa Turbo kwenda Mautuma, alafu kutoka Mautuma iungane na ng'ambo ile ya Brigadier. Nataka yeye badala ya kuzunguka na fitina kidogo kidogo akuje kwa ofisi yangu tuweze kupanga mambo ya hiyo barabara. Na hata hii barabara ya kutoka hapa nimeona hii barabara, kama huyo mjamaa anaweza kuja kuongea na sisi, tutapanga ili tuweke lami vile vile, kwa sababu uongozi sio makelele, uongozi sio ukabila, uongozi ni umoja na maendeleo. Maisha ya wananchi hawa itabadilishwa na mipango ya maendeleo. Ama ni aje watu wa Chevaywa? Tunaelewana? Hiyo kazi yote ya mabarabara tunafanya. Napenda pia vile niliwaeleza wakati nilikuja pale kwa college inaitwa nini bwana Barasa? Nandilima. Nambirima. Pale Nambirima pale. Hiyo Chevaywa TTI ambayo tunajenga pale. Niliwaeleza ya kwamba kwa mpango ya kusukuma stima, kwa sababu unajua zamani kupatikana kwa stima ilikuwa ni lazima ujulikane, lakini saa hizi tumesema kila mwananchi apatiwe stima, na ndio sababu hiyo tunajua kuna watu ambao hawajapata stima, si ni kweli? Hapa tulianza 2013, watu ambao walikuwa na stima Kakamega County walikuwa ni watu 20,000. Leo tumesongesha songesha, imefika watu 110,000 wako na stima hapa Kakamega County. Lakini bado mwaka huu tunataka kuunganisha watu wengine 20,000 only this year. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka kuweka mwangaza kila mahali. Na unajua tukiweka mwangaza hata shetani anahama. Kwa sababu unajua shetani amezoea mahali iko giza giza hivi. Sasa mwangaza ikikaa humu humu, shetani anahamia mahali ingine.
So tunataka tuendelee pamoja katika hiyo harakati ya kupeleka Kenya yetu mbele. Tuko na mpango ya maji. Tumemaliza maji ya Kakamega, awamu ya kwanza imeisha. Maji ya Mumias awamu ya kwanza imeisha. Sasa tuko na miradi ingine madogo ya miji midogo kama vile Turbo hapa, kama vile Malava hapa, kama Butere, kama katika hapa kwenu pale kabla ya Matete, ngoja wewe, pale headquarters ya hii constituency inaitwa nini? Lumakanda, pale Lumakanda. Alafu sasa huyu mtu rafiki yangu akuja anieleze mambo ya Matete. Tunataka kuweka Matete vile vile. Ninyi mnanielewa? Lakini tayari tumeweka mpango katika town ya Matunda, town ya Lumakanda, hapa Turbo, hapa Malava, tumeweka Butere, tumeweka Bukura na tumeweka town ya Mumias katika mpango yetu. Ile mimi nataka tuongeze ni hii town ya Matete. Si namna hiyo? Eh? So mimi nataka tufanye hiyo kazi, na mimi nataka tuelewane na watu wa hapa Kakamega. Sawa sawa. Hii harakati yote ya kupeleka Kenya mbele inashughulikiwa na viongozi. Si namna hiyo? Na sisi wote ni viongozi. Wale wengine wote, unajua watu wengi wanangojea kupatiwa, lakini mimi ni msomi wa Biblia. Mathayo 7 mstari wa 7 inasema ukitafuta utapata, ukibisha mlango itafunguliwa, na ukiomba utapewa. Si ndio Biblia inasema? Na kwa sababu mimi ni msomi wa Biblia, ndio mimi natafuta na mimi naomba. Wale wengine wanangojea kupatiwa. Nyinyi mumesoma mahali Biblia inasema ngojea utapata? Ama inasema ngojea mlango itafunguliwa? Si inasema ubishe? Ndio unaona nimekuja kubisha hapa Chevaywa jameni, nimekuja kupiga. Si mtanifungulia ama namna gani? Tuko pamoja? Na sikizeni, sikizeni. Mimi nimesema tumefanya kazi kubwa na rais. Tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tumejenga college kama hii ya Chevaywa hapa. Sasa ile kazi imebaki ni mbili. Hawa vijana hawa katika manyumba yetu yote, kila boma iko na vijana wawili watatu wamemaliza shule hawana kazi. Hiyo ndio kazi, lazima kuwe na mpango ya kupanga vile hawa vijana watapata ajira. Kazi ya pili ya muhimu ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Mwananchi, zaidi ya wananchi milioni 16 Kenya hawana kazi na hawana biashara. Na ndio tunasema ile mpango ya hapa mbele ni kuhakikisha ya kwamba tunateremusha maneno, tuache kuweka pesa huko juu, tuambie mwananchi ngojea chini. Hapana, tunataka kubadilisha mwenendo wa uchumi wa Kenya. Tuhakikishe ya kwamba tunaweka pesa ya serikali mahali pale chini, mahali mwananchi mdogo yuko, ndio tuzalishe uchumi kutoka chini. Nataka munisikize vijana kidogo, nataka hawa watu wanielewe. Mimi sitaki mupige kura kiholela. Mimi sitaki mupige kura kwa sababu mtu wako na sura mzuri. Sitaki mupige kura kwa sababu mtu ni wa kabila yako ama dini yako. Nataka upige kura kwa mtu mwenye ako na mpango ambaye mtoto wako atapata kazi na wewe tutaondoa maskini mashinani.
Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Sikizeni. Tumesema hivi, tukienda mbele, pesa ya serikali lazima tuhakikishe inapatianwa kwa mtu mwenye biashara ndogo. Tusaidie wafanyabiashara wengi hapa chini, kwa sababu tukisaidia wanabiashara wengi, mama mboga awe na pesa ya kufanya biashara, mtu ya bodaboda awe na pesa ya kufanya biashara, mtu ya mkokoteni awe na pesa ya kufanya biashara, wa kinyozi na saloon awe na pesa ya kufanya biashara, huyo mwingine wa kusukuma wheelbarrow awe na pesa ya kufanya biashara. Tukihakikisha ya kwamba hapa chini watu wengi tumewapatia uwezo wa kufanya biashara, hawa wananchi watalipa ushuru. Ni kweli ama si kweli? Tukiweka pesa ya serikali kwa mwananchi ama kwa biashara ya mwananchi mdogo, ni kuhakikisha ya kwamba tunazalisha uchumi hapa chini. Na tukizalisha uchumi hapa chini, hawa wananchi tutaanza kufukuza umaskini hapa chini, na tutaanza kuzalisha uchumi. Hawa wananchi na biashara zao watalipa ushuru, na wale wamepata kazi watalipa ushuru, na sisi kama serikali tutakuwa na pesa ya kuendesha serikali. Hatutakuwa tunatafuta madeni kutoka China na mahali ingine ambayo sasa inatuletea kisirani. Nyinyi mnanielewa jameni? Si mumesikia katika Kenya yetu kufikia sasa hata mtoto ambaye ako kwa tumbo ya mama hajazaliwa tayari ako na sehemu ya deni ya Kenya. Si mmesikia hiyo story? Na hakuna njia ingine ya kukomesha madeni. Njia ya kukomesha madeni, njia ya kukomesha madeni ni kumwezesha mwananchi mashinani afanye biashara, ni kuhakikisha ya kwamba vijana wako na nafasi ya kufanya kazi. Wakifanya kazi watalipa ushuru, wakifanya biashara watalipa ushuru. Serikali itakuwa na pesa kutoka ushuru, hatutakuwa tunatafuta madeni. Kwa hivyo tuko na mbinu na namna ya kubadilisha Kenya hii. Wale tunashindana na wao wakuje pia wawaeleze vile wanataka Kenya hii ibadilike. Nyinyi ni watu werevu, mtaamua ni nani ako na mpango, ni nani mtu ya makelele, ni nani mtu ya kitendawili, ni nani mtu ya sarakasi. Nyinyi mtashindwa kuamua? Nyinyi mtashindwa kuamua? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, kwa sababu unajua sisi wote, kama ni mtu ya kitendawili mnamjua, kama ni mtu ya mululu mnamjua, kama ni ule wa katikati watermelon mnamjua, si mnajua sisi wote? Sasa mimi nikisimama hapa Kakamega naweza kuwaambia ile barabara mimi nimesimamia na imejengwa. Sitima tumetoa kutoka 20,000 mpaka 110,000. Shule ya hapa ya Technical Training College mimi nimekuja kusaidia kununua shamba. Leo mimi niko Chebaiwa hapa kujenga college ya kanisa. Wale wangwana wengine wote wakuje pia waseme ile wamefanya. Kwani mtu atachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Eh? Ama kwa sababu anaongea lugha ya mama? Nyinyi mnataka mtu ya kuongea lugha ya mama na sura mzuri, ama mtu ako na mpango ya kupeleka taifa letu mbele? Si mtu yuko na mpango ya kupeleka Kenya mbele? Ama namna gani jameni? Na mimi nataka niwaulize, si mimi nilisukuma 207, si nilisukuma Raila na Musalia mpaka mmoja akawa prime minister, mwingine akawa deputy prime minister. Si nilisukuma hao wanaume ama namna gani? Na siku hiyo walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana, kijana mzuri, amesukuma kabisa maneno. Juzi nikasaidia Uhuru Kenyatta, si mimi nimesukuma Uhuru mpaka amekuwa rais. Sasa saa hizi jameni, mimi nikisema hata mimi nimetosha kutafuta hii maneno, wanaanza kuniita majina ati oh, sijui nini, huyu mtu namna gani, sijui nini. Hapana, ama namna gani?
Ala, mi nimesema safari hii wacha tusukumane na hawa mahasla wa bodaboda na mama mboga na huyo mtu wa nini, tufanye biashara hiyo pamoja. Nyinyi mko tayari tuunde serikali ya watu wa chini? Mko tayari? Mimi nasikia mtoto ya mtu mwingine anaitwa Koinange ati anataka kupeleka sheria bunge, ati sio halali mtu kuwa hasla, ati kuwa hasla ni kuwa muhalifu, ati mama mboga ni muhalifu, ati mtu ya bodaboda ni muhalifu, ati makanga ni muhalifu, kwa sababu yeye baba yake alishatafutia yeye mali, ajui ya kwamba hii hasola ni kutafuta. Sasa anafikiri kutafuta ati ni hatia. Sasa mimi nataka nimwambie wewe rafiki yangu, kama kwenu haitafutwi kwa sababu ulikuta ikiweko, sisi wengine tusipotafuta tutalala njaa. Ama namna gani? Si namna hiyo? Kwani mama mboga asipoamuka kwenda kutafuta si atalala njaa? Na huyu makanga asipoenda kutafuta si atalala njaa? Na mtu ya bodaboda asipoamukia mapema si atalala njaa? Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba tutembee safari hii pamoja. Mnakubali tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Eh? Hii 2022 tutaunda serikali ya mahasla. Hebu nione wala wanasema tutaunda pamoja serikali ya mahasla dunia hiyo. Eh? Sawa sawa. Na unajua kuna watu wanasumbuka sana na wheelbarrow. Mimi nauliza hawa, hii wheelbarrow ni ishara ya kazi. Kwani wheelbarrow si ni ishara ya kazi na biashara? Sasa nyinyi kama chama yetu alama yake ni wheelbarrow, na tunasema ni alama ya kazi, na tunasema kazi ni kazi. Sasa wewe ambaye alama yako ni kuku, si utuambie hii kuku ni ya kufanya nini? Ya kutaka mayai ama ya kukula? Na wewe mtu ambaye alama yenu ni machungwa, nyinyi mmeuliza mtu awaletee machungwa? Mnataka machungwa ama mnataka kazi? Mwingine ako na alama yake sijui ni mavuli. Sasa mavuli siku ile hata hakuna maneno ya mvua. Nyinyi mmeuliza mtu atafutie nyinyi mwavuli? Mnataka mavuli ama mnataka kazi? Sasa wakuje wajibu, waache kusumbua sisi. Ama namna gani watu wa Chebaiwa? Huli pamoja? Huli alala? Basi. Sawa sawa. Sasa mimi nataka nifanye kazi ile ya kujenga ile college ya Chebaiwa.